Naam, kama vile ambavyo BM Live kila siku ya Jumapili mambo mazuri kabisa kwa wewe ambaye uko njia panda na unajiuliza nini ufanye, lakini wakati huu pia tupo hapa leo katika kanisa zuri kabisa. Habari za leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Salama. Amina za uzima
Ndio wanasema kwa Yesu kuna raha.
sana.
Vipi hapo, unaonaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, nimeuona mkono wa Bwana.
Ndio, naam. Lakini wakati huu pia vile ambavyo unamtazama ni huyu ambaye leo katika kijiti yupo hapa sasa. Wanasema uzuri wa jikoni anaujua yeye ambaye ameshika mambo yote, lakini wakati huu pia ichukulike kama nafasi kwa wewe ambaye uko njia panda na unatamani uweze kurudi sehemu sahihi kwani wanasema kwamba unaweza ukapotea, lakini pia ukarudi kama utafahamishwa, ikiwa usilolijua sawa na usiku wa giza. Nini unataka kumwambia mtu ambaye yuko njia panda? Karibu sana.
Kwa kweli mtu ambaye yuko njia panda, ambaye amekata tamaa, ambaye anaugua, anaumwa magonjwa yasiyoweza kutibika, kwetu yote haya yanawezekana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunamkaribisha yule aliyokata tamaa, alorudi nyuma, tunamkaribisha katika kanisa letu la Pentekoste Orebo.
Lakini wakati huu pia tunaona baba yuko anafungua watu. Hebu waelezee jinsi gani vile ambavyo baba anaweza kufanya mambo mazuri kabisa, kwamba hata wewe ambaye umekata tamaa ukifika hapa mambo yanakuwa safi kabisa. Karibu sana.
Kwa kweli katika huduma yetu ya Pentekoste Orebo kuna huduma ya kinabii, kuna huduma ya ufungulivu wa papo kwa papo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukifika mahali hapa unafunguliwa na unaweza kupona, unapona kabisa.
Ndio.
Amen.
Sawa. Labda ni mtu ambaye anatamani kuweza kufika huku, hebu mpe ramani kidogo aweze kujua. Karibu sana.
Kanisa letu la Pentekoste Orebo lipo karibu na Matembele ya Pili.
Ndio. Ndio.
Ukifika kwa Suguye, ukiuliza kanisa la Pentekoste Orebo unafika.
Yes. Neno la mwisho la kuambia wanaokutazama.
Neno la mwisho la kuambia wanaonitazama, nawaambia wasikate tamaa, kwa Mungu yote yanawezekana.
Yes. Amen.
Amen.
Amen.